Yesu nakuhitaji ndivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia. Hivi ni kweli Yesu ni haja ya moyo wako? Jioni ya leo omba kweli awe haja ya moyo wako. Upeleke mambo yako yote kwake. Haleluya. Baba yetu na Mungu wetu, sema nasi jioni ya leo. Watoto wako wamefungua masikio yao ya ndani kukusikia. Zungumza nao. Pitisha maneno yako ndani ya kinywa changu, na mwisho wa ibada ya leo tukapate kukuona wewe Kristo. Hivi ndivyo tuombavyo kupitia jina la Yesu, amen. Jioni ya leo tunayo tafakari ambayo inasema ufumbuzi wa Mungu kwa mahangaiko yetu. Ufumbuzi wa Mungu kwa mahangaiko yako. Ufumbuzi wa Mungu kwa mahangaiko ya watoto wako. Sasa wapaswa kujiuliza swali, Mungu anaenda kuleta ufumbuzi kwa mambo yapi katika maisha yako? Ninapozungumza, endelea kumwambia Mungu hayo ambayo unatamani alete ufumbuzi, alete suluhisho la hayo unayoyapitia katika maisha yako. Tunaweza tukajiuliza swali, tunawezaje kukua na kuwa Wakristo wenye furaha na imani? Somo la leo linatutaka tuwe watu wenye furaha na imani ambayo imejengwa kwa Yesu Kristo. Sasa haya tunaweza kuyapataje katika maisha yetu? Tunawezaje kukua katika Kristo ili tuvifikie vilele vya imani? Yesu katika kitabu cha Yohana 15 na aya ile ya 4, Yesu anasema, kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kumbe jambo la kwanza, Yesu anahitaji wewe ukae ndani yake na yeye achukue nafasi ndani ya moyo wako, ili furaha ya Kristo iweze kutimizwa ndani ya moyo wako. Yesu ni sharti aingie ndani ya moyo wako. Ni lazima ufungue moyo wako, yeye achukue nafasi. Na Yesu anapoingia ndani ya moyo wako, Roho wake Mtakatifu anachukua nafasi ndani ya moyo wako, anaanza kuleta mabadiliko taratibu katika maisha yako. Haleluya! Kwa hiyo ruhusu Roho wa Mungu aingie ndani ya moyo wako. Anapoingia analeta mabadiliko kwa kila Mkristo. Kwa hiyo kitendo cha Yesu kukaa ndani yetu, tunajitoa kikamilifu na kupokea Roho Mtakatifu na furaha yake anayozungumza katika kitabu cha Yohana 15 mstari wa 10 na wa 11 inatimizwa. Utusome Yohana 15:10 na 11.
Tasoma katika jina la Bwana.
Naam.
Mkizishika amri zangu, mtakaa katika pendo langu, kama vile mimi nilivyozishika amri za Baba yangu na kukaa katika pendo lake.
Yesu anasema ya kwamba tukizishika amri zake na kukaa ndani yake, tunaingia ndani ya pendo la Yesu Kristo kama yeye alivyokaa ndani ya Baba yake. Kwa hiyo kumbe lazima tuzishike amri za nani? Maana upendo wake, tabia yake inadhihirishwa katika amri zake. Na ukijaribu kuzishika amri wewe, kuzishika wewe, unaanguka. Unadhani kwamba wewe unazitunza amri za Mungu? Ndio unaweza ukawa unakuja kwenye ibada Mkristo, lakini huzishiki amri za nani? Unazishika na hufanyi nini? Huzitunzi.
Yesu akiingia ndani ya moyo wako anakuwezesha kuzitunza amri zake. Kwa nguvu zako wewe mwenyewe huwezi hata kidogo. Si hata wewe mwenyewe huwa unajipima, unaona ukifanya juhudi zako, unajitahidi hata sabato nisivunje sabato, lakini bado unafanya nini? Unaivunja. Ila Yesu akiingia ndani yako, yeye ambaye ni mmiliki wa sabato, atakufundisha namna ya kuitunza sabato yake, na sabato haiwezi ikawa tena mzigo kwako. Bwana akusaidie unapoamua kuzitunza amri zake.
Amina.
11.
11.
Ndio
Hayo nimewaambia ili furaha yangu iwe ndani yenu na furaha yenu itimizwe.
Yesu amemaliza kusema hayo yote, ameyasema ili moyo wako ujazwe na furaha yake. Hebu tuangalie jambo jingine hapa tunapohitaji Yesu na Mungu alete ufumbuzi kwa mahangaiko tulionayo. Tusome kitabu cha Luka 9 na aya ya 23. Luka 9:23.
Nitasoma katika jina la Bwana. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate.
Asante. Soma kidogo kidogo.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe.
Akawaambia namna gani?
Wote.
Akawaambia wote. Akawaambia nini?
Wote.
Kitu gani aliwaambia? Mtu siwasikii. Mtu
Yeyote akitaka kumfuata.
Sasa kwa nini tujitoe kikamilifu? Yesu anasema mtu yeyote akitaka kumfuata ajikane nafsi yake, afanye nini? Huku kujikana nafsi ni kitu gani? Najua tunapaswa kujisalimisha kwa Yesu kila siku, kila itwapo leo, kila siku. Wokovu ni kila siku, sio ulipomwamini tu Yesu inatosha. Kila siku wapaswa kushuka miguuni pa nani? Maana Yesu anashughulika na mambo yetu leo, sio kesho. Kwa hiyo tunamhitaji Yesu leo na si kesho. Hello? Yesu anahitajika leo na si siku nyingine. Wewe una garantia ya maisha yako wewe? Unajua nini kitatokea kesho? Tunamhitaji Yesu leo. Kujikana nafsi ni kumpatia Yesu adhibiti ama atawale maisha yako. Yaani hapa hauna mamlaka tena juu ya maisha yako, unaachia mamlaka ulionayo kwa hiari pasipo kulazimishwa na kupeleka kwa nani? Kwa Yesu atawale maisha yako. Yaani hapa wewe unaachana na mambo ya kutaka kujiongoza wewe mwenyewe, unampa Yesu nafasi ya kwanza katika maisha yako. Haleluya! Huko ndiko kujikana nafsi. Kujikana nafsi ni kukana njia zako binafsi kila siku na kujitoa kwa furaha kwa Yesu. Hello? Biblia imetuambia jitwike msalaba wako, fanya nini? Mtu akitaka kunifuata na ajikane nafsi Yake, na kisha ajitwike msalaba wake amfuate nani? Yesu. Wakati mwingine unajiuliza hizi habari zikoje? Kijaribu kuangalia kipindi cha Yesu, mtu aliyejitwika msalaba, aliyeangikwa chini juu ya msalaba, ni yule ambaye alikuwa amekosea na alikuwa anastahili kufa. Ndiye ambaye alibeba msalaba anapoenda kufanya nini? Kusulubishwa katika msalaba aliyoubeba. Kwa hiyo kumbe kuna wakati mwingine huku kubeba msalaba ni kukubaliana na masumbufu utakayokutana nayo katika Ukristo. Kuna masumbufu unaweza kupambana nayo humu, yabebe yapeleke kwa Yesu Kristo. Anapozungumza habari ya kujikana nafsi na kujitwika msalaba, haimaanishi kujitesa. Halo, pia hapo napo tunapaswa kuelewa kujikana nafsi sio mtu kuikana nafsi yake ama kukana vitu alivyo navyo na kujitesa. Badala yake ni kugeuka mbali na kujitenga nafsi yake na kila jaribio la kuweka maisha ya mtu katika matakwa ya nafsi yake. Hello? Yaani ni kugeuka mbali na kuacha matamanio ya moyo wako na kwenda kwa Yesu. Haleluya. Haijasema ujitese, ujiumize, uache kula, kwamba huko ndiko kujikana nafsi. Kujikana nafsi ni kugeuka kabisa na kumtazama Yesu na kumruhusu yeye aongoze maisha yako na alete badiliko kwa kila jambo maishani mwako. Haleluya. Kwa hiyo jiulize, ni mara ngapi umechukua nafasi ya Yesu badala ya kumwacha yeye afanye badiliko katika maisha yako. Na Yesu huyu anapotuambia habari ya kujikana, hakulazimishi. Ni wewe kwa hiari yako wewe mwenyewe, kwa furaha yako wewe mwenyewe kupeleka ubinadamu wako kwa Yesu. Haleluya. Nenda kwa Yesu, mwambie haya yamenichosha, utu wangu wa kale umenichosha, ninatamani kuona ninabadilika, ninakuwa Mkristo safi. Na yeye analeta badiliko katika maisha yako. Haleluya.
Amen.
Paulo anaandika katika kitabu cha Warumi sura ya 6 na aya ile ya 4. Warumi sura ya 6 na aya ya 4.
Nitasoma.
Ndio.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake, kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Paulo anaandika, anasema tulizikwa pamoja na nani? Yeyote anayemwamini Yesu, yeyote anayemkubali Yesu Kristo na kwenda kwake, anapobatizwa anazikwa pamoja na Kristo. Utu wake wa kale, uovu wake wa nyuma unasamehewa, unaondolewa, na yeye anaumbwa tena upya. Na hiki ndicho ambacho Paulo anakizungumza, na huku ndiko ambako ni kuikana nafsi yako na kubeba masumbufu yako na kumwendea Yesu. Kwa hiyo jioni ya leo wapaswa kuupeleka utu wako wa kale kwa nani? Inawezekana ulibatizwa, lakini kilikuwa ni kitendo tu. Utu wako wa kale bado uliendelea kuubeba ndani ya moyo wako. Na ndio maana unashangaa wewe ni muumini wa kawaida tu, wewe ni muumini wa dini tu, mtu wa dini tu, hamna badiliko lolote linalotokea. Na wakati Uovu, ule uasi, ile dhambi bado ingali imeng'ang'ania ndani ya moyo wako. Yesu anahitaji unyenyekee na kujisalimisha kwake kila siku. Haleluya, haleluya. Ni kuna